Bwana, ndoa tayari imefika mwisho hapa, ama ndoa tunaweza sema imefika tamati, ama ndoa kwisha. Unajua ndoa ya nani mtazamaji? Nitakuwa na kujulisha tu, kaa hapa hapa na usikose kusubscribe, usikose kulike, usikose kutazama na hata pia usikose kucomment kwenye comment section ya Umbea Media TV ambayo inazidi kukuletea matukio yote na habari zote, udaku wote, uhondo wote wa mjini hapa nchini kwetu Tanzania. Stories zote, trending zote utakuwa unazipata hapa tu. Cha msingi ni wewe subscribe, alafu ukisha subscribe unatuliza na bundles zako. Kama huna bundles una connect na wifi pale, unatuliza kwa wifi, alafu utakuwa unazipata video zote. Nikiposti tu unakuwa unapewa notification, bwana mshikaji wako ameposti, kwa hebu nenda angalia. Na ukiangalia inakuwa ni unyama zaidi, inapendeza, inanipa motisha na mimi nazidi kukuwekea video zingine na wewe unazidi kunifuatilia. Sasa bwana GIGYMONEY si unamjua? GIGYMONEY hiyo si lazima nikueleze sana, sababu GIGYMONEY unamjua, ni mtu ambaye anaheka heka kila mwezi, yani yeye lazima amelete heka heka, isipokuwa sasa hii kidogo ana kama miezi 2 ametulia hivi, lakini hajatulia sasa ndo amezua gumzo lingine tena. Huyu GIGYMONEY aliweza kutrend sana kutokana na video zake zile, si unazielewa? Nadhani unazielewa pale video zake GIGYMONEY. Lakini sasa hivi bwana, ndoa yake na yule mpenzi wake yule alikuwa anajulikana kama vile Likitons. Likitons yule ba mdogo ba mdogo hivi anaimba singeli pia, na singeli yao moja iliweza kuhit sana. Sasa huyu GIGYMONEY alikuwa amefunga ndoa na yule jamaa. Yule jamaa alikuwa ni Muislamu, GIGYMONEY akawa ni Mkristo. Sasa ikabidi, unajua hakuna ndoa ya dini mbili mtazamaji. Hakuna ndoa ya dini mbili. Kwa mfano unaona wewe ukiwa ni Muislamu unataka kufunga ndoa, lazima huyo mke wako naye Muislamu. Sasa kama wewe ni Mkristo unataka kufunga ndoa maharusi, lazima mke wako naye Mkristo. Yaani ni dini ziwe moja ndo mfunge ndoa maharusi. Lakini ikiwa wewe mtazamaji unaishi na mke wako, wewe ni Muislamu, mke wako ni Mkristo. Ama mke wako ni Muislamu, wewe ni Mkristo. Mtazamaji, hapo mtaishi tu, hiyo inaitwa come we stay, lakini hakuna ndoa mtaifunga. Hakuna ndoa mtafunga wala hakuna harusi mtafanya. Hiyo ni ile mnaishi tu kustiriana. Nadhani umenielewa mpaka hapo mtazamaji. Sasa huyu GIGYMONEY alikuwa anakaa na huyu jamaa huyu Likitons, lakini Likitons ni Muislamu, GIGYMONEY ni Mkristo. Sasa GIGYMONEY akaambiwa basi itabidi uslimu ili tuweze kufunga ndoa. Akasema sawa, akaweza kuslimu. Na unajua mtazamaji, ukislimu unakuwa umeslimu sababu ya dini na sababu ya Mungu wako. Si eti uslimu sababu ya hiyo siku tu kufunga ndoa alafu urudi kwa dini yako. Inakuwa umemkosea Mwenyezi Mungu na utapata kipigo, utapata kichapo. Sasa GIGYMONEY bwana akaweza kuslimu tu vizuri, wakafunga ndoa, ndoa ikahiti, ikatrendi. Watu wakaongea mambo mengi, wengine wanasema oh, bibi eti mke huyo ni mkubwa na huyu mume ni mdogo, lakini GIGYMONEY akasema hivyo hivyo mapenzi hayana umri. Lakini jamaa naye alikuwa na moyo, sababu GIGYMONEY unajua maskendoli yote yale, lakini pia jamaa akaamua kumuoa. Inakuwa kama vizuri pia. Sasa wamekaa ndoa yenyewe hata haijadumu sana, wamekaa miezi 3 tu. Baada ya kukaa miezi 3 tayari wameshaachana. Sababu za kuachana bwana, nitakuwa nakueleza hapa. Sasa huyu GIGYMONEY, unajua sasa GIGYMONEY yeye ni mtu wa masherehe. Yeye ni mtu wa sherehe. Sasa naona ukishaingia kwenye dini ya Uislamu inabidi yani sherehe unapunguza. Sababu Ijumaa unafaa kwenda msikitini, Ijumaa ndo sasa weekend inaanza. Sasa inakuwa haulingani na yale mambo ambayo dini inataka. Sasa huyu GIGYMONEY mara yupo klabu, anakunywa, analewa, anavuta sigara, akija nyumbani ni mkali. Sasa kidogo hawakuwa wanaelewana na yule jamaa, sababu naambia wewe ulislimu vizuri, ukislimu unabadilika wewe na hata pia matendo yako yanafaa kubadilika. Lakini kwa GIGYMONEY ilikuwa ni tofauti. Alikuwa ameslimu akabadilika yeye, lakini matendo akawa bado anatumia, matendo ni yale yale tu, anavuta fegi, anavuta sigara, anakula maskanki, pombe anamimina, kitambaa cheupe kule Mkosi, Tabata kule, ukienda Sinza, Velvet. Sasa ikawa yani kidogo huyu jamaa hawaelewani. Wazazi wa yule mume pia kidogo Wakamind wakasema hapa mwanangu kidogo huyu mke hakufai. Ndio hapo sasa wakaachana rasmi. Kwa hiyo ndoa imeweza kufariki, ndoa yao imeweza kukatika, na sasa tunatarajia tena tuone nani atamua tena GIGYMONEY ama na yule jamaa atapata mke yupi mwingine waweze kufunga ndoa nyingine. Jamaa mwenyewe anajulikana kwamba kama vile Licky Tones. Nadhani unamfahamu mtazamaji. Bwana, mambo ndio kama hivyo, usikose kusubscribe.